Na mtazamaji, viongozi wa upinzani wamemshutumu Rais William Ruto kwa kile wanachodai ni kuharibu sekta muhimu za taifa ndani ya kipindi cha miaka 3 ya uongozi wake.
Wanasema elimu, afya na biashara zimezorota huku wananchi wakikabiliwa na gharama ya juu ya maisha.
Na viongozi hao wakijumuisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka walikuwa wakizungumza katika hafla tofauti maeneo ya Kayole hapa Nairobi, Limuru na Makueni.
Watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu, biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How?
We have an opulent, wasteful government, big offices, big titles, big people. I don't know how many tons of advisors will be earning salaries, big jobs, and so on. We behave as if we are a developed country. Frankly, this is not rocket science, honestly.
African leaders must stop treating protesters as criminals. In the case of Kenya, in the case of my own country, a senior counsel went out there, PLO, next to Kamiti Maximum Prison, to enter and defend young Kenyans who are charged under prevention of terrorism.